Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abikosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym, kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa barik alayhi, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa TV yetu ya Kumbuka Kifo TV Online, leo tupo katika kipindi chetu ambacho kwamba cha kukumbushana mema na kukatazana maovu. Na mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni kwamba darasa mbalimbali zinazotolewa katika kipindi cha kukumbushana kheri mbalimbali, kwa sababu ndio sifa ya Waislamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoweza kutuambia kwenye Qur'ani, ambapo aliambiwa Mtume fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, na akiambiwa Mtume huwa tuambiwa sisi, na tukiambiwa sisi lengo ni kutekeleza, kwa sababu dini ni kulinganiana. Na hapa katika darasa yetu ya leo tutaeleza masala ambayo kwamba yapo katika jamii zetu, yapo katika sehemu mbalimbali, kwenye majumba, kwenye maeneo ya kazi na sehemu tofauti tofauti katika jamii inayotuzunguka. Katika darasa yetu ya leo tutaelezea alhasadu narun fil hashimi. Tutaelezea husda kuwa ni moto wa jaani. Ndugu yangu Muislamu na mpenzi mtazamaji, tukielezea masala ya husda, husda ni jambo ambalo kwamba ni katika maradhi yanayopatikana fil qalbi, katika moyo. Maradhi ambayo kwamba yanapopatikana katika moyo, yani husda, ule moyo unakuwa na jambo kama kuharibika au kuchukia chukia mambo au kuwa na hasira na mtu au kuharibu jambo la mtu na kukosa raha. Kwa hiyo tukaona ni bora tuelezee jambo kama hili la husda, kwa sababu maradhi haya hayachagui mtu. Hata mwanachuoni anaweza kuwa na husda, hata mzazi wako anaweza kuwa na husda, au jamii iliyokuzunguka ikawa hukufanyia husda. Kwa hiyo husda tumependa tuieleze kwa sababu hatari yake ni kubwa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokwenda wafufua watu, pengine mtu alikufa na maradhi ya homa au alikufa na maradhi mengine, lakini ukifa na maradhi ya husda, maana yake ukifufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu maradhi hayo bado unayo. Sasa ni wewe mwenyewe ujue namna gani ya kuweza kuepukana na husda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Allahu Ta'ala fi kitabihi al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu anasema, am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema hivyo nyie mnawahusudu watu kwa neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake hapa twaelezwa ni kwamba kila mwenye neema mahsudun. Maanake hii husda hufanyiwa mtu aliyekuwa na neema fulani, ndiyo hufanyiwa husda, kama wanachuoni wanavyosema kullu dhi ni'matin mahsudu, kila aliyepewa neema. Neema ni kitu chochote, afya ni neema, kipato ni neema, umri ni neema, na maendeleo pia ni neema. Kwa hiyo mtu anapoona hali hiyo ndiyo hufanyiwa hiyo husda. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonya asema hivyo nyie mnawafanyia watu husda kwa neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya ya 54 katika Suratu An-Nisa. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa min sharri hasidin idha hasad, najikinga na shari za hasadi anapohusudu. Maana yake hii tunaonyeshwa kwamba hii husda ni moja katika madhara makubwa. Husda ni moja katika mambo ambayo kwamba Yanafanya mtu kuweza kudhurika, na hapa Mwenyezi Mungu akatoa shifaa ya kwamba yoyote atakayekuwa amefanyiwa husda basi ni muhimu atumie kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja ilitokea habari katika zama za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika masahaba wakubwa alikuwa akifanya kujisafisha, manake alikuwa yuko chooni akikoga. Ghafla katika kukoga, manake vyoo vya zamani vilikuwa ni vyoo ambavyo kama passport size, sio kama vyoo vya sasa. Ilikuwa maswahaba wakikoga, mtu anaweza kuingia chooni lakini akawa akikoga mwili wake upande wa mabegani au kifuani uonekana. Siku moja katika maswahaba mmoja alikuwa akioga, ghafla akadondoka. Alipodondoka, jamii ya maswahaba wakaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mmoja kati yetu sisi amedondoka chooni. Mtume Muhammad sallam akasema, je, nyinyi kati yenu ni nani mnayemtuhumu katika jambo hili? Wale wakasema sisi twamtuhumu fulani kati yetu sisi. Basi Mtume akamweleza yule bwana, hebu tuambie wewe ambaye umeweza kumfanyia husda huyu mwenzio, ulimfanyia nini? Basi yule bwana akasema, kweli mimi ya Rasulullah nilifanya jambo hilo, lakini mimi nilipomuona anakoga huyu bwana nikaona moja katika sehemu zake za viungo vyake namna alivyonenepa vizuri, basi mimi nikatamani kwamba na ule mwili aliokuwa nao na mimi ningeupata. Sasa kusema maneno yale ndiyo mtu akadondoka. Kwa hiyo yatakiwa Muislamu, hata jicho pia ni husda, ulimi ni husda. Unaweza ukawa unasema mambo yako na watu hawayakubali, mwisho wa siku wakaja wakakuhusudu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallama akafundisha namna gani ya mtu kujikinga na husda. Ya akhi almuslim, ewe ndugu yangu Muislamu, ihdharu minal hasadi, jihadhari na husda, liannahu narun fil hashimi, kwa sababu hiyo husda umefananishwa kuwa ni moto wa jaani. Tuhriku sahibahu, unamwangamiza aliyonayo hiyo husda, kabla an tuhrika ghairahu, kabla ya kumhusudu mwingine. Yani mwenye husda huwa yeye ndiyo hupata maumivu kabla hajafanya tukio la husda. Wanaru, na ule moto ambao umefananishwa na hiyo husda, illam tajid ma taakulu, ukiwa huo moto ambao umefananishwa na husda au hiyo husda imefananishwa na huo moto wa jaani, ni kwamba in lam tajid, unapokosa ma taakulu, yani cha kuunguza, akalati nafsaha, ule moto unajiunguza wenyewe. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema iyakum alhasada, jitahadharisheni na husda, fa innal hasada yaakulu alhasanati, kwamba husda inakula mema ya mtu, kama taakulu naru alkhataba, kama moto unavyokula kuni. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapa Mtume atueleza yaweza wewe kuwa umefanya amali nyingi, umefanya kheri nyingi, lakini ukiwa na jambo la husda, Mtume anasema fa innal hasada yaakulu alhasanati, husda inakula yale mema, kama taakulu nar alkhataba, kama moto unavyokula kuni. Famukaranatuhu, kutokamana na hiyo husda madhara yake, famukaranatuhu, ikafananishwa binari, na moto, bikhuturatihi, kwa hatari yake, ala alhasidi, kwa yule mwenye kufanya husda, liannahu yahmilu lhamma walghamma kullama raa ni'mata, manake mtu mwenye husda huwa hukosa raha, hukosa furaha ya moyo, kwa sababu pindi anapoona neema ya mtu ambayo yuko nayo, ima ni ndugu yake au ni yoyote, yatamanna zawalaha min akhihi, anatamani ile neema imuondoke yule ndugu yake. Sasa hapa siku moja katika maelezo alikuwepo bwana mmoja, yeye alikuwa ni mtu wa shughuli za kazi. Sasa siku moja akasema, mimi leo nitatoa zawadi kwa wafanyakazi wangu wale wote waliofanya vizuri. Kumbe katika jamii ya wale wafanyakazi, mmoja alikuwa ni mtu mwenye husda, na katika watu waliochaguliwa na yeye mwenye husda alichaguliwa. Bwana yule akasema, tunaye kijana mmoja ambaye yeye ameanza kazi siku sio nyingi, kwa hiyo kutokamana na ubunifu wake na ubora wake wa kazi, yeye nitampatia zawadi ya tofauti na wenzie. Yule mwenye husda akasema haiwezekani, kwa sababu Huyu utampaje zawadi wakati yeye ameanza juzi kazi na mimi hapa ni wa muda mrefu? Basi yule tajiri akasema, ikiwa huyu bwana mimi nitampa vitu viwili, au wewe mwenye husda nitakupa kimoja, huyu mwenzio nitampa vitu viwili. Basi mwenye husda akabidi akamwambia yule tajiri, sasa kama mimi ukinipa kitu kimoja, huyu mwenye husda utampa vitu viwili. Sasa mimi nina kitu nataka nikueleze. Akamwambia yule tajiri, ina maana unachosema ni ukweli kwamba mimi ukinipa kitu kimoja mwenzangu utampa viwili? Yule tajiri akasema ni kweli. Basi yule bwana akamwambia, fakhruju aini wahdi, basi hebu toa jicho langu ili moja. Maana yake akitolewa yeye jicho moja, yule mwenzake atatolewa yote mawili na atakuwa haoni. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kipindi hiki ambacho tumependa kuzungumza masuala ya husda, inshallah kwa haya machache tutakuja kuendelea kujua husda ina madhara gani na husda anafanyiwa nani na husda iko katika sampuli ngapi, ili tuweze kuendelea kukumbushana katika kheri. Kwa hiyo mpaka hapa, hii ni part 1, tutaendelea katika nafasi ya pili kujua madhara ya husda. Na inawezekana hata wewe unetuangalia ikawa una husda lakini hujui kinachokusumbua. Inawezekana wewe unetusikiliza ikawa husda imekupata kwenye biashara yako, imekupata katika maisha yako, imekupata kwenye maendeleo yako. Kwa hiyo fuatilia kipindi chetu katika chaneli yetu ya Kumbuka Kifo TV. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza mwili, ondoa kitambi kupitia mashine ya Mini Abicosta. Mashine hii itakusaidia kuondoa kitambi, kuondoa minyama uzembe, kuondoa minyama tipwatipwa ukiwa hapo hapo nyumbani kwako. Hakuna haja tena ya kwenda gym kupoteza pesa, kupoteza nauli. Mashine hii ni nzuri sana. Inabeba uzito wa mtu hadi kilo 120. Mashine hii imewasaidia watu wengi sana kupunguza mwili, kuondoa kitambi na kuondoa minyama uzembe.